Na leo bwana, tunabonyeza linki kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Balozi Sikiliza Togolani.
Ndio.
Ehe. Favorite kabisa wa Yusuf
Wayuyu.
Ah, kabisa kabisa.
Sowoya. Bwana.
Favorite wake.
Na sijui producer wetu alijua vipi mpaka akasema hamna, hii siku huyu ni hatakuwepo. Ameandika kitu kimoja hivi, amesema kwamba usilolijua haliwezi kukuumiza. Short and clear. Usilolijua haliwezi kukuumiza.
Aliwezi kukuumiza.
Mheshimiwa Togolani anajuaga kutupa jiwe gizani.
Ah, yani
Anajuaga kugusa mtima.
Sasa mimi hapa niko tofauti kidogo. Hebu nanili. Ehe, umesema yani?
asa wewe uko tofauti alafu unataka mimi ni nini?
Umesema yani?
Ah, si useme.
We nani? We
Sawa.
Wewe umesema uko tofauti.
tumbuka tu, tumbuka tu.
Bwana, mimi kutokana na hii sentence inavyosema usilolijua haliwezi kukuumiza, actually huu pia ni msemo. Msemo fulani hivi ambao huwa tunausikia mara kwa mara ukiwa unasoma vitabu nini hivyo. Kitu ambacho hauna habari nacho hakiwezi kukuletea madhara, maana yake ni hiyo. Lakini mimi kwangu ni una mkanganyiko kidogo, kwa sababu tukija katika mifano, labda haimaanishi kwamba eti labda ulikuwa hauijui sheria fulani, basi ukikeuka hauwezi kuhukumiwa. Hiyo sheria haiwezi kukutafuna. Hapana. Si ndio?
Ndio.
Si ndio? Mimi nilikuwa sijui, yes, mimi nilikuwa sijui maswala ya kwamba kufanya jambo fulani hivi ni kosa la kisheria.
Ya, sheria iko pale pale. Unajua hujui.
Sijui. Lakini nimelifanya. Si ndio? Sheria ikija itanitafuna vile vile kwa mujibu wa sheria yake, though nilikuwa silijui.
Kwa hiyo wewe hujapendezwa na hiyo usilolijua haliwezi kukuumiza.
Sio sijapendezwa, nimesema nina
Ana mtazamo tofauti.
Yeah, yes, of course.
mtazamo wa tofauti kidogo juu ya hapo.
Yeah. Kwa hiyo hapo wewe mtazamo wako ni upi?
Si ndio hiyo
Tuyajue.
Si ndo hiyo?
kwamba yani
Kwamba tuyajue sasa. Maana kutokujua nako.
no, hujamuelewa.
No, hujanielewa.
Yaani Mheshimiwa Balozi amesema hivi, usilolijua aliwezi kukuumiza. Yeye akaenda kwa upande mwingine kwamba linaweza yani usilolijua linaweza kukuumiza.
Linaweza likakuumiza. Akatolea mfano wa sheria.
Ndio maana akatolea mfano wa sheria kwamba sheria ujue usijue, lakini ukaenda kinyume nacho
Okay, fine. Now I get you.
Itakufumua pale pale.
inakulamba pale pale kwa mujibu wa ile sheria.
Oh yeah.
Lakini mimi nikirudi katika mrengo ambao Mheshimiwa Balozi yeye nikiamini kwamba yeye ndo ameuendea, ni kweli usilolijua haliwezi kukuumiza.
Now I get it. Kauendea.
Kwa mfano, mimi nimekaa na Nyota, tunakusimanga Rita, tunakusengenya, yani tunakusema, yani tunakutafuna, yani tumekutafuna, yani tumekula, tumekumaliza.
Baki mifupa.
Nyota hajaja kukwambia, mimi sijaja kukwambia, na hujasikia sehemu yoyote kwamba tulikusema kwa ubaya.
Oh yeah.
Inakuumizaje?
Yeah, haliwezi kukuumiza, haliwezi.
Kwa sababu hujui, yani hujasikia chochote, sio? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo yani kwa mfano watu wanaweza wakaa kaa huko walikokaa, wanaongea vitu kukuhusu, tena ni vibaya, sio vizuri, vibaya.
Oh yeah. Oh yeah.
Wanakupakazia ubaya na wewe wala hujasikia ule ubaya ambao wanakusemea, hujasikia, ni mahali popote tu upo unaenda zako.
Wala unadunda kama tenesi.
Sasa unaanzaje kuumia? Utaumia endapo utakuwa mpekepeke, yani kwamba sasa wewe unatafuta eti hivi nyewe mkikaa kwa mnisemi kweli. Sasa kuna wale wengine ndio wanasema kwamba mafriji yao hayagandishi. Kama alikuwa kwenye kikao mwenzangu simtaje.
Hayagandishi. Kuja kuyacheua yote.
Sasa pale mwenyewe umeenda kuyachokonoa, lakini kitu usichokijua kinakuumizaje?